Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA nchini Tanzania leo Alhamisi ya Julai 11 mwaka 2019 limetangaza matokeo ya kidato cha sita ya mwaka 2018. Katika matokeo hayo yametangazwa na katibu mtendaji wa NECTA mjini Unguja, Zanzibar, Dr. Charles Msonde amesema ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 97.58 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 98.32 ya mwaka 2019.
Wa kidato cha sita zimefanya vizuri sana, na kwa sababu hiyo baraza katika mkutano wa leo limetoa pongezi za pekee kwa walimu wote, maafisa elimu wetu kwa kusimamia vizuri na wadau wote wa elimu kusimamia vizuri kazi hii ya ufundishaji na hivyo kufanikiwa na kufanikisha kwa kiasi kikubwa shule zetu kufanya vizuri zaidi, na tunaomba waendelee hivyo hata kwa mitihani yetu ya kidato cha nne, ili wao wanafanya kama wanavyofanya watahiniwa wa kidato cha sita. Watahiniwa waliofanya vizuri kama tulivyosema, takriban wote wamefanya vizuri, lakini waliofanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi kumi bora, wa kwanza ni Faith Nicholas Mate, huyu yuko St. Mary's Juu. Wa pili ni Helmas Pauline Kamugisha, huyu yuko Kisimiri. Tatu ni Levina Kalisti Chami, huyu yuko St. Mary's Goret. Nne Benas Estach Mzumbe Secondary. Watano ni Agustini Isaya Omari, yuko Ilboru. Sita Satrumin Abogasti Shirima, yuko Temeke. Saba Harid Hussein Abdalla, Fedha Boys. Nane Asai Msangi, Fedha Boys. Tisa Peter Joveno Liima, yupo Kibaha, na 10.
Subscribe MCL Digital.